Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutangazwa muda huu kwamba siku ya leo klabu ya soka ya Simba wanakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakwenda kuvaa jezi ya klabu ya soka ya Simba, hususan kwa sasa Simba wapo katika michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup na Simba wameweza kutinga hatua ya robo fainali. Kwa hiyo Simba siku ya leo wameweza kuthibitisha wanakwenda kumtambulisha nyota mpya, nyota ambaye atakwenda kuipambania klabu ya soka ya Simba kupitia mitandao yao ya kijamii. Kama kawaida, Simba wameweza kuposti ile Simba app na kuandika ujumbe unaosema hivi: jambo la wana Simba kufurahi linakuja tena. Hapa wakimaanisha kwamba Simba siku ya leo wanakwenda kuwafurahisha mashabiki wao kwa kumtambulisha mchezaji mpya. Ikumbukwe mpaka sasa klabu ya soka ya Simba wameweza kumtambulisha mchezaji mmoja mzawa, hapa tukienda kumwongelea Saleh Karabaka kutokea JKU, ambapo mchezaji huyu tunaona tayari ameshaanza kucheza mechi za Simba kule visiwani Zanzibari za Mapinduzi Cup. Sasa habari kufikie ni kwamba Simba siku ya leo wanakwenda kumtambulisha nyota mwingine. Sasa kwa taarifa zetu ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Simba wa kuweza kumtambulisha mchezaji mzawa siku ya leo, na tulivyofuatilia basi hii ndiyo orodha ya wachezaji wawili ambao wamekamilisha usajili mpaka sasa wakiwa ni wazawa. Kwa hiyo mmojawapo siku ya leo atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Nyota wa kwanza ambaye Simba wameweza kukamilisha usajili wake ni mchezaji Ladack Chasambi kutokea mkoani Morogoro katika klabu ya Mtibwa Sugar. Ikumbukwe Ladack Chasambi, Simba waliweza kumuinda mchezaji huyu tokea muda mrefu na walikumbana na upinzani mkali kutoka Young Africans. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu Ladack Chasambi ndiye aliyechagua kujiunga na miamba hii ya soka ya Simba Sports Club na usajili wake umeigharimu Simba kiasi cha shilingi milioni 170, ambapo fedha hizo wamezitoa kwa ajili ya mchezaji huyu kusaini kandarasi ya kuitumikia Simba Sports Club miaka mitatu akitokea Mtibwa Sugar. Ladack Chasambi ana uwezo mkubwa sana wa kucheza eneo la winga namba 11. Kwa hiyo Simba hapa wamelamba dume kwa sababu ya umri wake kuwa mdogo. Kwa hiyo kama ataweza kuwa bora, basi kwa upande mwingine ataweza kuifanya Simba kufanya vizuri eneo la ubavu wa kushoto, yani namba 11. Ukiachana na Ladack Chasambi, klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa winga mwingine Edwin Balua. Edwin Balua ni winga hatari kutokea katika klabu ya soka ya Tanzania Prisons. Mchezaji huyu naye pia amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba akiwa ni mchezaji wa tatu mzawa mara baada ya mchezaji Ladack Chasambi, basi Edwin Balua naye pia ameweza kusajiliwa sambamba na Saleh Karabaka. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha Edwin Balua ambaye ametokea Tanzania Prisons, mchezaji anayetumia mguu wa kushoto mwenye uwezo mkubwa wa kucheza eneo la nambari 7. Na Simba walikumbana na upinzani mkali kwa sababu mchezaji huyu kuna klabu iliyokuwa ikishiriki ligi kuu ya nchini Norway ilikuwa ikitaka saini ya mchezaji huyu, lakini Simba wameweza kutoa dau kubwa lililomshauri Edwin Balua kuweza kujiunga na miamba hii ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha mchezaji Edwin Balua. Kwa hiyo hao ndiyo nyota wawili, Ladack Chasambi na Edwin Balua, mmojawapo siku ya leo anakwenda kutambulishwa ndani ya Simba Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, tuambie eneo la comment unatamani kuiona Simba ikimtambulisha nyota gani kati ya Edwin Balua ama Ladack Chasambi. Tuambie eneo la comment wa usajili gani hapo unaosubiria kwa hamu, na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.